Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, katika Injili tasikia Kristo anafanya uponyaji mara mbili. Lakini katika namna ya uponyaji ambao Kristo anafanya, kitu kikubwa kinachoonekana ni imani. Kristo, wengine walishakata tamaa kwamba kijana anayekwenda kumponya alishafariki. Lakini Kristo anamwambia huyu aliyekwenda kuomba uponyaji wa mtoto ambaye baadaye anapewa taarifa alishafariki, anamwambia amini na kijana wako ataishi. Lakini kabla hajaenda kufanya huo uponyaji, labda niseme inadhihirika imani kubwa sana ya uponyaji kwa mama ambaye amekuwa na mahangaiko ya ugonjwa kwa miaka mingi. Tunaambiwa huyu mama yeye alitumia pesa nyingi, akauza mali zake ili aweze kupata matibabu. Lakini si hivyo tu, tunaambiwa alikutana na wataalamu wa tiba wa aina mbalimbali waliobobea katika tiba, lakini bado hawakuweza kumponya. Sasa mtu wa namna hiyo anasema yeye mwenyewe kwamba nikigusa tu vazi la Kristo nitapona. Hiyo ni imani kubwa sana ambayo ameiweka kwa Mwenyezi Mungu. Chukulia katika maisha ya kawaida, hata kama ingekuwa ni wewe, hata kama ingekuwa juu ya mwenzako ambaye umetumia gharama kubwa ya matibabu, umewaona madaktari bingwa wa aina mbalimbali, inafikia wakati hata ukiambiwa kajaribu na daktari huyu, unaweza ukajikuta unakata tamaa ama unakwenda tu kwa sababu hauna namna, lakini sio kwa kuamini. Sasa huyu mama pamoja na kutumia gharama kubwa namna hiyo, bado anaamini kwamba kwa kugusa tu vazi la Kristo anaweza akapona, na anafanya hivyo na anapona. Ndugu zangu, tunafundishwa leo katika mahangaiko yetu yote, ama katika kudhani tunafanikiwa kwa namna yoyote, kwa akili zetu, kwa uwezo wetu wa fedha na mipango yetu, ni Mungu mwenyewe ndio anafanikisha hayo yote. Na hivi tujaliwe kudumu katika imani ya ufuasi, tujaliwe kuto kukata tamaa. Tuwaombee kwa namna ya pekee ndugu zetu wagonjwa, hasa wenye magonjwa ya muda mrefu, ikiwa ni pamoja na kansa. Wamekuwa wakiteseka, wengine nyumbani, wengine hospitalini. Sisi tujaliwe kutokuwakatia tamaa juu ya mahangaiko yao, na wenyewe waweze kudumu katika kumtumainia Mwenyezi Mungu. Kupona kwa kweli ni kule kuufikia ukamilifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hivi maisha yetu duniani daima tu wagonjwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu tujaliwe kupokea uponyaji halisi, nao ni utakaso wa roho zetu, ni kupokea kwa ufalme wa mbinguni.